Father, in the name of Jesus, Father, in the name of Jesus, we bless you, we bless you, we bless you, we bless you, Lord. We surrender our life to you. We ask for forgiveness. We ask you to cleanse our and our soul. We want to be pure. I want to be pure. Forgive me, Lord. Forgive me, Lord. Baba, tusamehe, unisamehe kabisa. Baba, unisamehe, samehe kila moja, samehe kila moja utusamehe Bwana. We need a mercy come from you, Lord. We need a mercy comes from you, Lord. We need your mercy. Purify us this evening, Lord. Purify us with the blood of the Lamb, the blood of Jesus Christ. Lord, we are in your presence. We don't want to go back home as we came in your presence. Lord, we came here to praise you. We came here to hear from you. We are here to listen what you want to talk to us. We are here, Lord, to receive our gifts from heaven. We are here to praise you that you are Lord as you are holy. We surrender our life to you and we want you to purify us. Make us holy as you are, Lord. Make us holy. Hallelujah. Hallelujah to the Lamb. Hallelujah to the Son of the living God. Hallelujah to Jesus.
Seigneur, dans la fornication, dans l'impudicité, Seigneur, Seigneur, je suis coupable devant toi, Seigneur. Seigneur, je viens me repentir devant toi, ô Père. Seigneur, je prie que tu me pardonnes, Seigneur. Pardonne ton enfant, Seigneur. Me voici, Seigneur, je te supplie, Seigneur Jésus. Aie pitié de moi. Aie pitié de moi, Seigneur. Aie pitié de moi.
Pray for your First Corinthians
Wakorintho wa kwanza
chapter 6 verse 9 to 10.
Chapitre 6, verset 9 à 10.
Biblia inaongea kitu moja ya muhimu sana,
The Bible talks about something very important.
na hiyo kitu ya muhimu ndiyo maana tutaenda kuongea leo,
And that important thing is what we're going to talk about today.
na kwa sababu ya hiyo nitapenda kila mmoja wetu afungue moyo wake.
And because of that, I would like everyone to open their heart.
Biblia inasema
The Bible says,
kumstari wa 8, Malaki 3 mstari wa 8.
on the verse 8,
Je, mtu awezaje kumuiba Mungu?
how can somebody steal God?
Je, mtu anaweza kumuiba Mungu?
Can somebody steal God?
Kwa maana mumenidanganya, mumeniiba,
Because you robbed me.
na nyinyi munasema,
And you're saying that,
tunakuiba kwa nini?
why do we rob you?
Tunakuiba nini?
What do we steal from you?
Katika zaka na sadaka.
From the tithe and the offerings.
Na nyinyi mumepigwa na laana,
You got cursed.
na taifa lote mumenidanganya.
And all the nations have lied to me.
So nawaza ni kitu ambacho kila mmoja amejua.
And I think that is what everybody knows.
Haleluya, nitapenda sasa tufate neno la Mungu.
I would like us to focus.
Okay, nawaza ni hiyo tunaisha jua hiyo hadisi, hiyo maneno kila siku tunaishahubiriwa mara mingi.
I think you used to hear that word like the preacher and you listen to it.
Na leo Mungu alipenda kutukumbusha kuhusu hiyo.
And today God wants to remind us about it.
Anasema ya kwanza, amjui kwamba
And he said that you don't know that
watu waovu hawataingia mbinguni.
that the wicked people that would never enter the kingdom of God.
Muovu ni mtu anayesema uongo.
A wicked people is somebody who lied.
Muovu ni mtu yule anayeiba.
A wicked people is someone who steals.
Muovu ni yule anayefanya vitu ya uasherati.
A wicked person is someone who's a prostitute.
Na tena hapa imesema kwamba karibu taifa lote wamemuiba Mungu.
And here it means that like the whole nation is like the thief.
Kuna kitu moja hapa mbele ya mimi kuendelea nilipenda kubauliza.
There is something that before I continue I would like to ask you.
Tafadhali tufate vizuri.
Please listen.
Ninao swali moja.
I have one question.
Niko na swali moja.
I have one question.
Nani kati yetu hapa ni mwizi?
Who here is a thief?
Kuna mtu atanyosha mkono?
No one here will raise their hand.
Nani ni mwizi?
Who is a thief?
Hakuna.
No one.
Sababu tunajua mwizi ni yule alienda kubomoa nyumba akaiba vitu ya ndani, ndio mwizi tunajua.
Because we know that a thief is someone who went to break the house and steal the things from the house.
Na tunajua mwizi ni yule ambaye alichukua hata simu ya mtu, huyu ndio tunajua kuwa mwizi.
And the thief, we know that the thief is someone who took somebody else's phone.
Tumejua mwizi ni yule ambaye aliona wallet ya mtu au portefeuille ya mtu akaingiza mkono kwa uficho na akabeba kitu anakimbia, yule ndio tunajua mwizi.
We know that a thief is someone who saw somebody has a wallet and then he took it away from them and ran away.
Na tunajua mwizi ni yule anakuja zaidi kati ya usiku wakati watu wameshakulala.
And we know that a thief is someone who comes in the house during people when they're sleeping.
Anakuja katika giza usiku, anakuja kuiba, yule tunamuita mwizi.
Someone who comes while people are sleeping, that's we call him a thief.
Na mwizi ni mtu ambaye anayechukua kitu pasipo ruhusa ya mwenyewe.
And a thief is someone who takes something without permission.
Ni mtu anayechukua kitu hata mwenyewe hajui wakati amechukua hiyo kitu.
It's someone who takes something that he can't even recognize the time that he took it.
Ni mtu anayechukua kitu wakati mwenye kitu ameacha na ameenda.
It's someone who takes something that the person who belongs to that thing leave it there and then went. So they take it away.
Nitapenda muelewe hiyo kitu kuhusu mwizi.
I would like us to understand that things about a thief.
Mwizi ni mtu anafanya vitu kinyume ya sheria.
A thief is someone who does something against the law.
Good. Mwizi, narudia tena, mwizi ni yule anabeba kitu pasipo ruhusa ya mwenyewe.
A thief is someone who takes something without a permission.
Mwizi ni yule anaiba wakati anakuja kuchukua kitu cha mwenyewe anapolala au mwenye kitu hajui.
A thief is someone who takes something that the person who belongs to is not there.
Mbona nitapenda tena nikuulize,
And I would like to ask you again, are you a thief?
je, wewe ni mwizi au umeshachukua kitu cha mtu na mtu hajui?
Or have you taken something that belongs to someone else without their permission?
Kama umeshachukua kitu cha mtu
If you already take someone else's thing and they don't know,
na mwenye kitu hajui, ingelikuwa heri nenda ukarudishe.
it might be better if you go and take it.
Kama unajua ulichukua kitu cha mtu
If you know that you take someone else's thing and that person doesn't know,
na mwenye kitu hajui, ni lazima uende ukarudishe mapema.
so it's better to you to return it.
Sababu Biblia inaniambia hakuna mwizi anayeweza kubarikiwa.
Because the Bible says this: there is no any thief who will be blessed.
Hakuna mwizi anaweza kupata baraka ya Mungu.
There is no any thief who will be blessed with God.
Na kufatana maandiko tunayosoma
And because through the word that we're reading,
katika Malaki sura 3
from Malachi verse 3,
sura mstari wa 8,
chapter 3, verse 8,
ni mtu ndiye kunasema sisi tumeiba nini?
it's somebody who's saying, what do we steal?
Inawezekana Mungu alikuwa anasema mumeniiba.
It might be that God was saying that you're stealing from me.
Mwanadamu akasema, je, mimi mtu naweza kumuiba Mungu namna gani?
But a human said, how can I steal God?
Hata wewe utamuiba Mungu namna gani? Ujiulize.
How would you steal God?
Bali Mungu anasema mumeniiba.
But God said that you steal me.
Na mwanadamu anasema tumeiba namna gani?
And a man is saying, how did we steal you?
Sikwenda kubomoa nyumba ya mtu,
We didn't went to break the house.
sikwenda kuiba pesa kubenki.
We didn't go to steal the money from the bank.
So nimeiba nini?
So what did I steal?
Dada yangu mpendwa, kaka yangu mpendwa, ndugu na rafiki,
My beloved brothers, my friends,
sikiliza habari za Yesu Kristo.
listen to the story of Jesus.
Sikiliza sasa, tunaingia katika ndani ya neno la leo.
Listen, we're going to enter into the word of today.
Leo tulipenda kuongea ni kuhusu mwizi.
Today we're going to talk about a thief.
Mungu anasema tumemuiba kwa kutoa cha kumi.
God says we steal him from giving the tithe.
Tithe. Tithe.
The tithe.
Tunamuiba Mungu.
We're stealing him.
Ni kusema hiyo cha kumi siyo yetu, ni ya Mungu binafsi.
It means that tithe is not ours. It's for God.
Wakati unapata kitu, unapata mshahara fulani.
And when you get something,
Nitaenda kwa mfano hapa Amerika.
I will going the example as here in America.
Hakuna mtu yeyote hapa Amerika,
There's no one here in America.
narudilia, hakuna mtu yeyote kwa nchi hii
There is no one here in America.
anaweza fanya kazi pasipo kulipa tax, ushuru.
There's no one. There's no one who can work without paying taxes.
Sababu ukatumika kabla
Because if you work before you get money,
upate mshahara wako unaostahili,
before you get your check,
nchi itakuwa imeshatoa hiyo imeshatoa hiyo kodi, hiyo tax,
the country will be already take away the tax before you receive your check.
kabla upokee mshahara wako. Na wakati unafanya uchuruzi fulani
And when you're doing businesses
pasipo kulipa hiyo tax, utapata tatizo na government.
without paying the tax, and you'll be in trouble with the government.
Una uwezo hata kufungiwa,
And you can even be go to jail.
arrested. Unaweza hata kufungiwa.
You can even get arrested.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo kitu ambayo Mungu eko naongea na sisi leo
And that thing what God is talking to us right now,
ni kuhusu kutoa cha kumi.
it's about to give tithe.
Mimi najua
Well, I know that
Wakristo hawapendaki kusikia waongee kitu cha pesa kanisani.
Christians don't want us to talk about money in church.
Na Wakristo hawapendaki watu kuongelewa kuhusu kitu kutoa.
The Christians, they don't want to talk about tithe, giving tithe.
Hiyo kutoa, to give.
Yeah, to give tithe.
Ile watu hawapendi kusikia maana kutoa, kutoa.
The people don't want to hear give, to give.
Okay. Hiyo kutoa iko tatizo katika Wakristo.
To give, it's something that is very difficult for Christians.
Tunapenda wakati tunaenda kanisani,
We want when we're going to church.
tunapenda wakati wanatuhubiri,
We want when they're preaching us.
watuhubiri yale tunapenda kusikia.
So they can preach us what we want to hear.
Ile tunapenda watuhubiri ndio ile tunapenda kusikia.
That we want them to preach us is what we want to hear.
Basi wakituhubiri kinyume ya vile tunataka,
And if they preach us against what we want,
hiyo tunakataa hiyo mahubiri.
we will refuse the preaching.
Tutarudia nyumbani tumeshanungunika,
We will go home with angry.
sababu hawakunihubiria kwamba nitapata vitu ninavyotamani.
Because they didn't preach me, I will get something that I want.
Hawakuniambia nitapata gari.
They didn't tell me that I will have a car.
Hawakusema Mungu akubariki.
They didn't tell me God bless you.
Hawakusema mumebarikiwa sana.
They didn't say that you were blessed.
Sababu hawakuniambia wewe uko mwenye heri, umebarikiwa.
Because they didn't tell me that you're blessed.
Bakiniambia kuhusu kutoa,
If they tell me to give tithe, I won't be happy.
sitafurahi. Ndugu yangu mpendwa, nitapenda usikie hii.
My beloved, I want you to listen for this.
Baraka inakuja na kutoa.
The blessings come from giving.
Baraka yaja kupitia kutoa.
The blessings come from giving.
Kama hautoi hautapata.
And if you don't give, you will not get it.
Kama hutoi hautapata.
What? If you don't give, you won't get what.
Anayeleta sheria ya kutoa ni Mungu mwenyewe.
The one who brings the law of giving is God only.
Na Mungu vile ameleta sheria, na yeye alikuwa wa kwanza kuitimiza.
And as God gave that law of giving, he was the one who did that first.
Biblia inaniambia Bwana Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee.
The Bible says, our Lord God, has he loved the world, he even gave his own son.
Haleluya. Akamtoa mwanaye wa pekee
He even gave his own son.
ili yule atakayemwamini yeye asipotee, bali apate uzima wa milele.
So the one who believes in him will not get lost, but they will get the eternal life.
Ndugu yangu, Mungu alitamani apate ulimwengu wote.
My beloved, God wishes to get all the world.
Mungu hangetupata sisi.
God wouldn't be able to get.
Ilikuwa vigumu Mungu kunipata mimi kama engeshindwa kumtoa Yesu Kristo.
It was very difficult for God to create us if he couldn't give away his own son.
Ninasema Mungu hangeweza kunipata mimi engekataa kumtoa Yesu Kristo.
God couldn't get me if he couldn't give sacrifice on son.
Sacrifice or give Jesus. Haleluya. Bali Mungu aliona
But God says that
kwa mimi kumpata dada huyu,
for me to have this man,
kwa mimi kumpata kaka huyu, kwa mimi kupata kabila hii, kwa mimi kupata nchi hii, kwa mimi kupata dunia yote, inanipasha nitoe.
for me to have this man, for me to have this culture, for me to have this country, for me to have the whole world, I have to give.
Na siwezi toa kitu kidogo, nitoe umali yangu yote, nitoe yote ninayo, hey, nitoe uzima wangu,
And I can't give a small thing. I have to give everything that I have. I have to give everything that I have. I have to give even my life
all my life, ili nipate dunia yote.
so I can have the whole world.
Hallelujah. Na Mungu alimtoa Yesu na akapata dunia yote.
And God, He gave His own son, and He had the whole world.
Nimekuambia tena, kama haujatoa hautapokea.
And I'm telling you, if you can't give, you will not receive.
Kama hujui kutoa, saulika habari ya kupokea.
If you don't know how to give and you have to forget about receiving.
Tatizo iliyoko ni hii: Wakristo wamepata laana, hawajui yametoka wapi,
The problem is this. The Christians are getting cursed without knowing where the curse comes from.
na weko wanaomba kila siku, lakini hawabarikiwi.
And they're praying every day, but they're not being blessed.
Wanatubu dhambi zao zote, lakini hawabariki,
They're repenting their sins, but they're not being blessed.
sababu hawajui principle, hiyo sheria ya kutoa.
Because they don't know the principle of giving.
Kutoa ndiyo kifunguo cha kupata.
Giving is the key of receiving.
Kutoa ni funguo, inafungua milango yote ya wewe kupata.
Giving is the key that opens the door for you to receive.
Sikia vile Mungu anasema,
Listen for what God is saying.
leteni zaka zenu katika nyumba yangu,
Bring all your tithe in my house,
ili kiwe chakula tele katika nyumba yangu.
so that it can be the food in my house.
Mungu anaendelea kusema hivi, munijaribu kwa hiyo njia.
And God continuing to say that, try me through that way.
Test me.
Test me from that way.
Unijaribu kwa hiyo njia, uone kama vile nitafungua madirisha ya mbinguni,
Try me from that way. And you will see how I will open the windows in the heaven.
nitakufungulia milango ya baraka
I will open the doors of blessing.
na nikumwangie baraka, na utakosa nafasi ya kuiweka.
And I will pour you blessing. And you will even you won't even have the place to put that blessing.
Sikiliza kitu niko nakwambia.
Listen to what I'm telling you.
Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako.
The Bible says, do not try your God.
Bali Biblia hapa inasema Mungu yeye peke ananipatia ruhusa ya kumtest, ya kumjaribu, ya kumpima.
But the Bible says, God by himself, He permits you to test him.
Anakupatia ruhusa ya kumjaribu, kumpima.
He wants you to test him.
Sikiliza ndugu, wakati Mungu amekupatia hiyo kibali,
Listen. When God gave you that permission for you to test him,
permission ya wewe kumjaribu, sababu anajua wakati unatoa ni automatically, ni tik-tak, unatoa na unapewa.
because he knew that when you give, you give and you get it back.
Asema unijaribu uone.
He said that test me and you will see.
Kwa nini anasema unijaribu?
Why did he say test?
Sababu anajua kile anachosema ni sherti, ni lazima kitimilike.
Because he knows that what he's saying, it must be happening.
Mungu ni kweli, na akisema utoe na wewe upati, pale tutasema je?
God is the truth. And when he says give, and if you don't do it,
Sikiliza niwaambie kitu moja.
listen.
Biblia inasema mnajua ya kwamba bamwizi hawacha ingia mbinguni.
The Bible says, you know that the thief, they will not enter the kingdom of God.
Ndugu yangu mpendwa, sikiliza sasa kitu ambayo imenipatia woga.
My beloved, listen now. This thing that has give me scary, that's the thing that has scared me.
Yes. Inanipatia woga
The thing that has scared me is when
ni wakati Mungu anasema sisi tunamuiba.
God says, we are stealing from him.
Ni kitu inaleta woga sana.
That is the thing that brings scary.
Kama Mungu anasema umemuiba, ni kusema
When God says that you steal him, it means
hautimizi amri zake ya kutoa.
you are not doing what he said.
Ni kusema uko mwizi.
It means that you're a thief.
Ni Mungu anasema uko mwizi.
It's God who's saying that you're a thief.
Kama Utoi cha kumi uko mwizi.
If you're not giving the tithe, you're a thief.
Usiseme oh nakuya kukutukana. No, mimi nakwambia Mungu anasema kama utoi uko mwizi.
Do not say that I'm coming to insult you, but God says that you have to follow the law.
Wangapi tunampatia Mungu haki yake?
How many people do we give God his what he wants?
It's right. Okay?
Yeah, it's right.
What you want. Wangapi tunamtolea Mungu cha kumi chake?
How many of us do we give tithe?
Ndugu yangu mpendwa, tunaweza pitisha muda mkuomba.
My beloved, we can just lose our time from praying.
Tunaweza pitisha saa zote mkuomba.
We can lose many times from praying.
Spend. Lakini
But
ndiyo Mungu anaweza sikia maombi yetu.
it's true that God can hear our prayers,
Lakini baraka ya kupata hatuwezi pata.
but the blessings of receiving, we won't receive it.
Mpaka ujue kutoa.
You must know how to give, my beloved.
Ndugu yangu mpendwa, kuingia mbinguni haiko rahisi.
To enter the kingdom of God is not easy.
Kuingia mbinguni haiko rahisi.
To enter the kingdom of God is not easy.
Ni kwa wote wanaolitimiza haki za Baba.
It's for all the people who follow the law of God.
Wote wanaotimiza amri za Mungu.
It's for the people who follow the law of God.
Yule anavunja hata amri moja,
For the one who will go against any law,
mlango wa mbingu umefungwa kwa ajili yake.
the door in the heaven will be closed for him.
Ndugu yangu mpendwa, wakati wa kutoa mupe Mungu pasipo mashaka.
My beloved, at the time of give, give God without any.
Ni haki yake.
It's that is righteous.
Ni haki yake.
That is righteous.
Wakati unabakia na hiyo cha kumi,
And once you stay with that tithe,
wakati unabakia na hiyo cha kumi, kuliko ikuwe baraka kwako inakuwa laana.
once you stay with that tithe, instead of being a blessing to you, will be like a curse.
Sikia, sikia vizuri.
Listen carefully.
Sikia vizuri.
Listen carefully.
Hiyo cha kumi iko baraka wakati unakitosha mu nyumba yako,
That tithe is a blessing if you give it from your house.
unakitia nje ya nyumba yako.
If you take it away from your house.
Huwe nani wala nani,
If you're who, it doesn't matter what person you are.
kwa wewe kupata hiyo baraka, tosha hiyo kitu nje.
For you to receive that blessings, you have to take away that thing.
Hiyo cha kumi inageuka kuwa laana ni wakati unaibeba, unaichunga
That tithe will turn to be cursed. It's when you take it and keep it.
na unaiweka mfukoni na unaitumia, inageuka kuwa baraka.
And you put it in your pocket. And you use it. And it turns to be like a blessing.
Mstari wa 8 Mungu anasema
Verse 8, God says,
mumelaaniwa,
you are being cursed.
mumelaaniwa sababu amtoi hiyo cha kumi.
You are being cursed because you're not giving the tithe.
Na mtu yote mwenye kulaaniwa hawezi ona uso wa Baba.
And for anyone who is cursed will never see the face of God.
Mtu wote anaobeba cha kumi hawezi ona uso wa Baba.
For anyone who take away the tithe will not see the face of God.
Mungu anajua shida yako, ndiyo.
God knows your problem, yes.
Mungu anajua uko na shida, ndiyo.
God knows that you have problems, yes.
Mungu anajua mapato yako haienei kulipa nyumba, ndiyo.
God knows what you have is not enough for you to pay for the house, yes.
Mungu anajua ndiyo uko na madeni, ndiyo.
God knows that you have debt.
Bali kitu moja anasema mupe haki yake.
But one thing it says that you have to follow his law.
Mungu anapenda toa haki yake.
He said that you have to give him his righteous.
Ndugu mpendwa katika Bwana, hiyo neno ya kuweza kutupatia woga mimi na wewe.
My beloved, that word is the word to give to scare us.
Ndiyo maana Yesu anasema siku za mwisho wengi watakuja
And that's why Jesus said, at the end of the world, many people, they will come and they will say,
watasema hivi, Bwana, si mimi nilikuwa naomba kwa jina lako?
Father, it's me who were praying for your name.
Si mimi nilikuwa natangaza injili yako?
It's me who were preaching your word.
Preach. Si ni mimi nilikuwa naombea wagonjwa
It's me who were praying for the sickness people and for your name.
tena kwa jina lako? Yesu anasema nitawaambia waziwazi, ondokeni kwangu, sikuwahi wajua hata siku moja.
Jesus said, I will tell them, get away from me, I never knew you.
Watu watamwambia Bwana, si nilikuwa naenda kuomba kila siku.
People will tell him, I was going to pray every day.
Watu watamwambia Bwana, si nilikuwa na kuimbia.
People will tell Jesus, I was singing for you.
Watu watamwambia Bwana, sikukuwa nakosa kanisa.
People will tell Jesus, I didn't miss going to church.
Watu watamwambia Bwana, nilikuwa najuana na mchungaji.
People will tell Jesus, I knew the pastor.
Lakini Baba atasema, ondokeni kwangu, ondokeni kwangu.
But Jesus will say, get away from me. Get away from me.
Ndugu yangu mpendwa, ni neno la kuleta woga, ni neno la kuleta woga.
My beloved, that is a very scary word. That is a very scary word.
Biblia inasema tetemekeni mbele zake.
The Bible says, let's tremble before God.
Malaika wote wanakunjama mbele yake, wanapiga magoti,
All the angels are bowing down and kneeling
sababu ni mwenye uwezo wote.
because he is the Almighty.
Yale anayosema yatatimilika.
And what he says, it must be happen.
Biblia inasema vyote vitapita,
The Bible says, all the things will pass.
vyote vitapita, bali neno la Mungu, bali neno la Mungu, bali neno la Mungu halitapita kamwe.
Everything will pass. But only the word of God. But only the word of God. Only the word of God will never pass. Never.
Hata nukta ya i haitapita.
Will never pass.
Ndugu yangu, timiza neno la Mungu, timiza neno la Mungu.
My beloved, you must follow the word of God. Follow the word of God.
Acha kumuiba Baba, acha kumuiba Baba.
Do not steal from it. Do not steal anything from it.
Kubali kuteseka, accept.
You must accept to be suffering.
Kubali kuteseka na ili utimize tu sheria ya Bwana.
Accept to be suffering. But for you to follow the word of God, it's better.
Ni vizuri wakuue sababu ya kutimiza sheria ya Mungu.
It's better for them to kill you so you can follow the word of God.
Ni vizuri watu wakukatae,
It's better for people
to refuse, to reject you, lakini unaheshimu sheria ya Mungu.
to reject you. But if you respect the law of God, my beloved, my beloved,
Dada yangu mpendwa, kaka yangu mpendwa, acha kumuiba Mungu.
don't steal God.
Mungu anasema unijaribu na uone vile nitakubariki.
God says, just test me and you will see how I'll bless you.
Sikiliza ndugu, hiyo muda yote uko napitisha, unashindwa kumpatia Baba haki yake.
Listen, all this time you're losing. You can't even give God his right.
Ndiyo maana haubarikiwi, ndiyo maana uko unashindwa, ndiyo maana uko unabakia nyuma,
And that's why you're not being blessed. That's why you're failing. That's why you always be behind.
ndiyo maana uko unagonjwa gonjwa.
That's why you always sick.
Magonjwa
Sick, other sickness.
ingine inakuya na shetani.
Other sickness. It just comes with Satan.
Anakuya kufanya nini?
What are those coming from?
Ni kuiba yale uliyoweka akiba.
It's just to steal what you keep.
Angalia watu leo wanatumika, wanatumika wapati kitu.
See other people today. They're working and working, but they're not getting anything.
Umuulize uko na ngapi mubenki? Hamna.
And you say, what do you have in the bank? Nothing.
Ukiendelea kusoma hiyo passage, nafikiri kumstari wa 11 au 12,
And if you continue reading that space, I think on verse 11 or 12, God says,
Mungu anasema hivi, ukanipa hivyo, nitampiga ule mwizi
if you give me that, I will fight with the thief,
yule anayekuja kuiba pesa ya mfukoni mwako.
the one who comes and steals you.
Sikiliza nikwambie, unajua ya kwamba hiyo pesa uko natumikia, unajua ya kwamba ile unasanyia unaweka kuko yule iko nakuja kukuiba kila siku.
Listen, you know that that's money you're working. You know that what you think you keep. There is someone who will come and
Shetani iko nakuja kukuiba, analeta shida ni kwa ajili ya kukumaliza, analeta magonjwa ni kwa kumaliza pesa yako.
the devil is coming to steal everything. He brings problems, it's because he wants to finish. He brings sickness because he wants to finish your money.
Kwa nini?
Why?
Kama unabeba hiyo cha kumi, ni kama vile mfuko wako umetoboka.
If you keep the tithe, it's like your pocket is has hole in it.
Unapoweka kitu inaanguka, inatereza, inaenda.
When you put something in there, it just drops down.
Unatumika, unatumika, unaweka, lakini inaenda.
You work and work and keep the money, but it's just going.
Acha nikuulize swali moja.
Let me ask you this.
Mara ngapi ulianza kutumika?
For how many times you start working?
Inakuwa miaka ngapi unatumika kazi
For how many years you have worked?
na uko nashindwa kumupa Mungu haki yake?
And you can't even give God his righteousness.
Makuta ngapi ulishaweka?
How many money you have kept?
Ngapi uko nayo?
How much you have?
Tukiangalia vizuri ni madeni juu ya madeni.
If we see that, we'll see how many debt you have.
Unapaswa kusikia woga na neno kama hii.
You must be scared of this word.
Jichunguze maisha yako.
You have to look at how your life.
Kamata hatua ya kumpatia Mungu haki yake.
You must take a step to give God his love.
Acha kuangalia shida yako.
Do not look at your problem, but look for the word of God.
Angalia neno la Mungu. Acha kuangalia tatizo lako.
Do not look at your problem.
Angalia sheria ya Mungu.
Look for the law of God.
Shida yako inakwambia leta.
Your problem says that give.
Shida yako inasema leta.
Your problem says that bring.
Na neno la Mungu linasema leta.
And the word of God says give.
Neno la Mungu linasema timiza.
The word of God says that give.
Roho wa shetani anakwambia acha, uko na shida mingi.
But the spirit of devil is saying that no, you have many problems.
Ukafanya hivi utapotea, watakufukuza.
And if you do this, you get lost. They will away.
Bali Roho wa Mungu yuko pale.
But the Spirit of God is there and it's saying give.
Toa. Roho wa Mungu anasema toa.
The Spirit of God is saying give.
Roho wa Baba anasema toa.
The Spirit of God is saying give.
Roho wa Mungu anasema toa.
The Spirit of God is saying give.
Roho wa Baba anasema toa.
The Spirit of the Lord is saying give.
Roho wa Mungu anakuita toa.
The Spirit of the Lord is calling you.
Roho wa Baba anasema toa.
He's calling you to give.
Toa.
Give.
Toa.
Give.
Toa.
Give.
Hapana kukataa.
Do not refuse.
Toa.
Give.
Toa.
Give.
Sikiliza mpendwa, sababu ya kitu kidogo unaweza kupotea.
Listen, my beloved. Because of small thing, you can get lost.
Unakufa maskini duniani na unakosa mbinguni.
You can die as a poor, and you cannot enter the kingdom of God.
Biblia inaniambia aliye mwaminifu kwa madogo
The Bible says, for the one who's faithful for small things, he will also be faithful for big things.
atakuwa mwaminifu kwa makubwa vile vile. Je, hiyo kidogo Mungu amekupatia,
For that things that God have, the small things God gave you,
hiyo kidogo ambayo Mungu alikupa,
that small thing He gave you,
je, uko mwaminifu au hapana?
are you still faithful or not?
Nimejua unapenda kuwa mkubwa.
I know that you want to be a big.
Useme Mungu anajua unapenda kuwa mtajiri.
God knows that you want to be a rich.
Mungu anajua unapenda kukuwa na vitu vizuri sana.
God knows that you want to have good things.
Mungu anajua unapenda kuishi maisha mazuri sana.
God knows that you want to live a better life.
Na njoo iko ndani ya moyo wako.
And that is what is inside you.
Wakati tunasukuma watoto kwa masomo,
Once we push children to go to school,
nini wapate kuwa na maisha mazuri?
it's because we want them to have good life.
Na wewe unapenda kuishi maisha mazuri.
And because you want to live better life.
Kwa hiyo kidogo uko nayo leo, hiyo kidogo uko nayo leo, mbona umeshinda kuwa mwaminifu?
For that small you have for now. That small you have for now. But you're not faithful.
Ni Mungu alijaribu,
That is God who's testing you.
anakujaribu akuone, je, huyu dada ni mwaminifu?
He's testing you. He wants to see how faithful you are.
Ni huyu kaka ni mwaminifu?
Is this man a faithful?
Mbona anashindwa kunipatia hata cha 10?
Why can't he even give me a tithe?
Acha nimjaribu na hiyo kidogo, nimjaribu kwa kidogo.
Let me test him for this small thing. Let me test him for this small thing.
Mungu anasema nikujaribu kwa kidogo tu
God said, I will just test you for small thing
ili nikupatie sasa zaidi.
so that I can give you more.
Mungu alipenda kuongea na sisi sote hapa.
God wants to talk with all of us.
Baba anasema leteni katika nyumba yangu
He says, give, bring in my house
ili muwe chakula.
so that can be food.
Nimeamini ya kwamba neno hiyo ipate nafasi ndani mwako.
I believe that that word, it will have a place.
Nimeomba Baba, wewe unasikia mahubiri haya
I pray that for you are listening to this preaching,
yapate nafasi moyoni mwako.
that preachings can have place.
Ninaomba Baba, ili neno unaolisikia lipate kuzaa matunda,
I'm praying that that word you're listening, it can have good fruit.
na ili Mungu asiseme tena wewe ni mwizi,
And so for that, God cannot say that you're a thief.
apate kusema mtoto yangu mpendwa,
So he will say, my beloved son, my beloved child, my beloved.
mtoto mtiifu. Ndugu yangu mpendwa, kuna wakati tunapata shida hatujui imetoka wapi.
Sometimes we have problems and we don't know where they come from.
Mungu yuko na uwezo wa kutulinda, wa kutuproteger juu ya ile shida. Yuko na uwezo shida isitukule.
God is able to protect us from problems,
Bali Mungu anashindwa sababu kuna kitu tunamzuia.
but he can't. Because there is something that is Keeping it.
Peko kama barriere moja, mpaka moja tunamtilia
Because it's like a barrier that we keep it.
ile ya kutotoa yake cha kumi.
So that we're keeping for you to give tithe.
Mungu anatafuta kutusaidia, lakini peko ukuta inazuia.
God wants to help us, but there is something that is keeping it.
Mungu anatafuta kukuinua, lakini peko ukuta, the wall inatuzuia.
He wants to raise you, but there is something that is keeping you.
Bali kwa Mungu kukuinua,
But for God to raise you up, for God to change your life, for God to raise your children, for God to bless you,
kwa Mungu kubadilisha maisha yako, kwa Mungu kuinua watoto yako, kwa Mungu kukubariki, unapaswa kuangusha hiyo ukuta.
you have to take away the wall that you
Unapaswa angusha hiyo ukuta.
You must take away the wall.
Hiyo ukuta ya kutotoa cha kumi.
That wall that you can't even give tithe.
Kaka yangu mpendwa, dada yangu mpendwa, Mungu anapenda kuongea na wewe ili usikose mbingu.
My beloved, my beloved, God wants to talk to you so that you cannot miss the heaven.
Munajua ya kwamba mtu yeyote, nasema mtu yeyote asiyetoa cha kumi hawezi ingia mbinguni.
You know that for anyone who doesn't give tithe will never enter the heaven.
Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema, hamjui ya kwamba wamwizi wote hawataingia mbinguni.
The Bible says, the Bible says, the Bible says, you don't know that all the thief will not enter the heaven.
Na Biblia inasema yule yote asiyetoa cha kumi ni mwizi.
The Bible says, anyone who doesn't give tithe is a thief.
Je, unatumaini kuona Mungu?
Are you hoping to see God?
Je, unatamani kumwona Mungu?
Do you wish to see God?
Je, unapenda Mungu abadilishe maisha yako?
Do you want God to change your life?
Basi nitakuomba tusimame mpendwa.
I would want us to stand up.
To stand up, let us pray. Jifungue moyo wako kabisa.
Open your heart.
Jifungue moyo wako kabisa.
Open your heart.
Tentarabosha. Wache neno hili la leo.
And let this word of today, let this word of today
Wache neno hili la leo iwe kama mkuki inayochoma moyo wako.
to be as something that is touching your heart.
Inaenda kuvunja vyote vinavyokuzuia.
So it can break everything that is keeping you.
Wache neno la leo
Let the word of today
ipate kukugusa, ipate kugusa maisha yako, ipate kugusa moyo wako.
to touch you, touch your life, to touch your heart.
Wache neno la leo yaweze kukubadilisha.
Let the word of today to change you.
Kubali ndugu kubadilika.
Accept it. Accept to be changed.
Tutaenda kuomba Baba na kumwambia Mungu,
We're going to pray. And we're going to tell him,
nisaidie nitoe cha kumi bila mashaka.
help me. Help me so I can give tithe without any doubt.
Doubting. Nitoe cha kumi
So I can give tithe
bila kuangalia shida yangu.
without looking of my problems.
Nitoe cha kumi bila kujiangalia.
To give tithe without looking up of myself.
Ndugu yangu, Mungu yuko anaongea na wewe.
My God is talking to you.
Anajua ya kwamba hautoaki.
He knows that you never give.
Anajua ya kwamba hautoaki.
He knows that you don't give.
Msifikirie ni Bienvenue eko na nena na mwe.
Do not think that is Bienvenue who's talking to you.
Mungu eko na nena nanyi kupitia Bienvenue.
God is talking to you through Bienvenue.
Na leo Mungu ni sababu anakupenda.
And because today God loves you.
Ndio maana alipenda tuongee neno la leo.
And that's why he wanted us to talk.
Ni sababu amekupenda na anapenda uishi milele.
Because he loved you. And he wants you to live eternal life.
Ndio maana anapenda kukukumbusha juu ya cha kumi.
And that's why he wanted to remind you about the tithe.
Ni sababu Mungu anakupenda, anapenda kuinua maisha yako.
Because God loves you. He wants to raise up your life.
Ndio maana amekwambia juu ya cha kumi.
And that's why he's telling you about tithe.
Anasema toa, unijaribu, uone vile nitakumwagia baraka na utakosa fasi ya kuweka ingine.
He's telling you to give. Test me. And you will see how I will bless you. And you won't have any place to put the blessings.
If you don't, you never give your tithe to God.
Kama wewe kutoa cha kumi kwa Mungu.
And if you want to be blessed, take a decision today and say, God, from now, I want to be changed.
Na kama unapenda kubarikiwa, kamata decision leo na useme Mungu, kuanzia leo napenda nibadilike.
Give me the desire to give my tithe to you.
Nipatie ile nani?
Hamnia.
Nipatie hamu ya kutoa cha kumi.
Let's pray. Pray where you are. In Jesus Christ's name.
Tuombe, tuombe.
Pray. Omba kwa moyo wote. Mwambie Baba unisamee. Lord, you open our eye today, Lord. We may be wrong without knowing. That's why we come to you. We ask for forgiveness, Lord. Forgive us.
We want to be clean. We want to be clean. We want to be clean, Lord. Thank you for showing us your way. Lord, it's a small thing that we are neglected can prevent us to enter in our blessing, to enter in our miracle, to enter in our glory, to enter in your presence. It's just the small thing that we don't accomplish. But today, Lord, you are calling us to accomplish, obey your way by giving your time and to bless people by obeying your word. Lord, we came here to praise you. We came here to hear from you. We are here to listen to what you want to talk to us. We are here, Lord, to receive our gifts from heaven. We are here to praise you that you are Lord as you are holy. We surrender our life to you and we want you to purify us. Make us holy as you are holy. Make us holy. Inua Baba, inua Baba. Hapana kukubali ile mchoko ikukamate. Hapana kukubali ile mchoko ikutawale. Praise the Lord. Mungu anapenda uombe, Mungu anapenda upray, Mungu anapenda inua sauti yako, Mungu anapenda wache utukufu wa Bwana utawale, wache utukufu wa Bwana ujaze nyumba hii. Wache leo tuone utukufu wa Bwana. Yes. Wache leo tuone utukufu wa Bwana. Wache leo tuone mkono wa Bwana. Wache leo tuone Bwana akifanya kazi. Wache leo nous voulons voir ta face, Seigneur. Nous voulons voir que tu te manifestes. Nous voulons voir ta gloire se manifester au milieu de nous. Ekayabosa, mandarabosha, seka. Baba, tunakuinua. Inua Bwana. You are worthy. You are worthy. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana, asante Bwana. We praise, we praise, we praise, we praise. You are God, you are God, you are God. You are God, you are God, you are God. Oh, hallelujah. No one is like you. No one is like you. I praise you, Lord. I praise you, I worship you. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you for having a good plan upon our life. Thank you, Lord. Because you are God. We praise you. You are worthy. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah to the Creator who created everything. Hallelujah. Hallelujah. Asante Lord, the Father of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. The God of Moses, the God of Elijah, the God of Ezekiel, the God of Unastahili sifa, unastahili sifa, unastahili sifa. Oh, let your glory to fill this room. Let your glory to come down as the day when Moses went upon the mountain, he saw your glory to come down. Praise him, praise him, praise him, praise him, praise him, praise him. Worship him, the mighty God. Worship him, the one who knows everything. Hallelujah. Tunakuinua. Baba, tunakuinua Baba. Hey, hey. Oh, habusikara You are God, Father. Moyo wangu na kuinua, moyo wangu na kuabudu, moyo wangu na kutukuza, moyo wangu na kutukuza, moyo wangu na kuinua, moyo wangu na kuabudu, moyo wangu msifu Bwana, usisahau wema Tunakuinua mfalme wa wafalme, tunakuabudu Bwana wa uwezo. We praise you, Shikaraboshi. Shikarababa. Des miracles, tu es le Dieu des miracles, tu es le Dieu des miracles, tu es le Dieu des miracles. Hey, Abasa. Tu es le Dieu des miracles. Yahweh, le Dieu des miracles. Papa, nous avons besoin de miracles. Nous avons besoin de miracles. Le Dieu de miracles. Le Dieu qui opère de miracles. Shekarabasa. Mungu wa miujiza. Miracle. Tu es le Dieu des prodiges. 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 En toi j'ai mis ma confiance.
Nous te
Praise the Lord. Praise Him. Is about to operate a miracle. Mungu yuko karibu kutenda muujiza. Mungu yupo karibu kutenda muujiza. Mungu yupo karibu kutenda muujiza. Mungu yuko karibu kutenda muujiza. Ujiache mahali ulipo, ujiache mahali ulipo, abudu pamoja nasi. Bwana yupo karibu kutenda muujiza. Nakwambia Bwana yupo karibu kutenda miujiza. He's about to operate a miracle. Hallelujah. He's the God of miracle. He's able. He's able. He's able to operate a kind of miracle. The great miracle. He can do it. I said he can do it. He can do it. He can do it. Oh, hallelujah. The God of miracle. The King of Mungu wa miujiza. Mungu wa miujiza. Mungu wa miujiza.
Reçois la gloire, Seigneur, reçois la gloire.
Feel the presence of God. Sikia uwepo wa Bwana. Feel the presence of God in your heart. Katika moyo wako. Sikia uwepo wa Bwana. Sikia roho wa Bwana gisi anatembea sasa hivi. Hallelujah. Sikia, feel the presence of God. The Spirit of God is moving right now. Right now, sasa hivi yuko anapita, yuko anatembea, yuko hapa kati yetu. Hallelujah. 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 He is here. He is here. Asante Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neno la leo.
Thank you, Father. We thank you. We say thank you for the word of today.
Asante Mungu
Thank you, Lord,
kwa kunigusa kupitia neno lako.
for touching me through your word.
Asante Bwana kwa kunigusa na kuniambia nitoe cha kumi.
Thank you, Lord, to touch me and telling me to give the tithe.
Baba, sitaweza bila wewe.
Father, I won't do anything without you.
Naomba nguvu yako.
I need your power.
Unijaze Bwana nguvu na uniwezeshe kukamata hiyo decision ya kutoa.
Fill me with your power and help me to take that decision of giving.
Baba, unisaidie, niwezeshe Bwana, nitembee katika neno lako ili nipate uzima wa milele.
Father, help me. Help me so I can walk through your word, so I can have the eternal life, Father.
E Mungu, sipendi kukosa mbingu sababu ya kitu kidogo cha kumi, kitu kidogo sana cha kumi.
I don't want to miss the heaven because of small things like tithe. Small thing like tithe.
Baba, hiyo vitu niko navyo ulinipa ni kwa kunipima tu, kwa kuangalia kama niko mwaminifu au siko mwaminifu.
Father, those everything that I have, you gave me to test me. You gave me so you can see how faithful I am or I am not.
Nimeomba huruma Baba, na leo nimeomba Bwana, ninasema nataka kuwa mwaminifu,
Father, I am asking for your mercy. And today I'm praying, Father. And I am saying that I want to be faithful.
napenda kuwa mwaminifu.
I want to be faithful.
Unibariki Baba, ondoa laana juu ya kichwa changu, tosha Laana juu ya familia yangu.
Bless me, Father. Take away the curse in my life. Take away the curse in my family.
Tosha laana Baba, nimekusihi.
Take away the curse, I plead.
Nimeomba sasa baraka yako.
And Father, now I'm asking for your blessing.
Mungu, nitoe mbali na distraction
Father, take me away from destruction
ili nipate kusimama na kutii neno lako.
so I can stand and obey your word.
Mubariki dada huyu, mubariki mama huyu, mubariki kaka huyu,
Bless this. Bless this woman. Bless this brother.
mubariki baba huyu anayetamani kufanya mapenzi yako,
Bless this father. The one who wished to do your life.
anayeguswa na neno hili,
The one who's touched with this word.
anayeamua kukugeukia,
The one who decided to come to you.
aliye tayari kuteseka juu ya kuheshimu neno lako.
The one who's ready to suffer for your word.
To suffer. Baba, mkumbuke, badilisha maisha yake, badilisha maisha yake, badilisha maisha yake, badilisha roho yake, badilisha maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Father, remember them. Change their life. Change their life. Change their life. Change their heart. Change their life. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Asante Bwana, nimekuomba Mungu uwe na sisi sote, baraka yako yatushindikize.
Thank you, Lord. I pray you be with us and your blessings.
Naombea kila moja anayekubali neno hili.
And I pray for everyone who accepts this word.
Nimeombea kila moja anayesikia neno hili.
I am praying for everyone who is listening to this word.
Nimeombea kila moja anayelikubali.
I pray for everyone who accepts the word.
Baba, mubariki, bariki nyumba yake, bariki kazi zake, bariki maisha yake, bariki mipango yake, bariki mume wake, bariki mke wake, bariki watoto yake, bariki hatua yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Bless them. Bless their house. Bless their work. Bless their life. Bless their plans. Bless their husband. Bless their wife. Bless their children. Bless their steps. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Asante Bwana, naomba kwa jina la Yesu, amen.
Thank you, Lord. I pray in the name of Jesus Christ.